Na mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Elly David, ambaye huyu yeye ni moja kati ya ma-influencer TikTok, anazungumzaga sana kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Huyu ni Mtanzania anaishi Toronto huko Canada. Sasa kuna video hapa ambayo imemake headline sana, imetrend sana huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha huyu jamaa akiwa anazungumza, na hii video bwana imezua mjadala mzito sana na watu wengi sana kiukweli wameizungumzia, lakini tulizungumza katika video iliyopita kuhusiana na kitu ambacho yeye amekisema kuhusiana na show ya Rayvanny kuwa postponed, lakini pia vile vile kuna mambo mengi sana ambayo yeye amekuwa yakimkera na kumboa kwa muda mrefu kutokana na wasanii wa Tanzania wakiendaga huko Canada kuperform, huaga mara nyingi wanagairisha show au wanaonyesha kuvimba fulani hivi, wanawavimbia mashabiki zao. Sasa yeye ameamua kuzungumzia hili swala. Nilikusikilizisha katika video iliyopita, lakini sio mbaya nikakusikilizisha tena, alafu nikwambie jinsi ambavyo MBOSSO alivyokuja kumjibu huyu jamaa kwa sababu amekerwa na kitu ambacho huyu jamaa amekizungumza. Kwa sababu wakati anazungumza amesema kwamba wasanii kama vile Rayvanny na MBOSSO ni wasanii ambao wakiendaga Canada huaga wanazingua kutokana na kwamba huaga wanajisikia, wanavimba, wanawavimbia mashabiki zao huko Canada, kitu ambacho yeye kimekuwa kikimkera kwa muda mrefu na kimepelekea mpaka aamue kuzungumza, yani afunguke ukweli jinsi ambavyo anavyojisikia kuhusiana na hizo situation. Sasa hapa nataka umsikilize kwanza, alafu nikwambie jinsi ambavyo MBOSSO alivyokuja juu na kummind huyu jamaa na kumweka sawa kupitia comment section, kwa sababu MBOSSO ameenda kucomment katika page ya huyu jamaa ambaye anaitwa Elly David. So nataka kwanza hapo umsikilize, then nitakwambia jinsi ambavyo MBOSSO alivyokuja kumjibu huyu jamaa.
Wasanii wa Bongo mnatia aibu sana. Nataka mjue kwamba watu tukiwaheshimu, sisi tunaoishi huku Ulaya, Marekani, Canada, wapi popote pale, tukiwaheshimu tukaja hata kwenye hizo show zenu ama tukawalipa pesa kuperform, basi shukuruni sana, kwa sababu kupata watu 10 tu akalipia pesa kuja kwenye show yako hizi nchi za nje, huo ni upendo, huo ni upendo. Sasa watu wamelipa pesa alafu nyinyi hamtaki kuja kuimba, mmekuja kufanya kuuza sura huku, kuuza nyama, ndio kilichowaleta. Nilikuwa na show hapa juzi Jumamosi imepita, mmelipa dola 4,000 kama special appearance, hata kushika mic kusalimia watu mmekataa, mmekaa tu huko mmetulia zenu. What do you take us for? Mnajiona ni miungu watu, mnakunywa keki, mnakunywa keki. Mkitoka hapo watu wa support muziki wa Kitanzania, nyimbo zenyewe mnazoimba za matusi, nyimbo zenyewe mbaya, mnatembea mabiti tu, tuko natukana tu watu. Watu wanakufanya hivi vitu kwa sababu ya upendo. Nothing, sio kwamba mnaimba vizuri sana, ni upendo tu, uzalendo. Ngoja tukasupport wa Tanzania wenzetu. Mnakuja kuanza kutufanya tuonekane wabaya, mnaanza kufanya tukame kama nchi, wasanii wa Kitanzania hawana maana. Mmekuja kwenye show ya Mama Samia hapa, mmekuja hata kuja kusalimia watu, hamjasalimia watu, mmekaa tu huko mnalewa. Haya, jana watu wamelipa meza table, watu wamelipa dola 1,000, dola mia ngapi, hamtaki kuja kusalimia, hata hamja perform. Huu ni utapeli. Acheni hivi vitu mnavyovifanya, kwa sababu hivi sio vitu vizuri. Watu wamelipa pesa zao huku, sio kwamba pesa watu wanazokuta barabarani. People work for their money. Watu wameacha kazi zao, wameacha vitu vyao kuja kuwasupport nyinyi, afu mnaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu. Badilikeni, acheni ulimbukeni, nyinyi sio miungu watu. Hizo nyodo baki nazo huko Bongo kondo, watu wanaopapatikia papatikia. Huku watu wanapapatikia pesa na makaratasi, ndio vitu watu wanapapatikia, sio watu. Nadhani mnalifahamu hili na mlijua likae katika akili zenu. Kwa hicho mlichokifanya, sidhani kama mtakuja kuwa na show tena hapo Toronto successful. Mark my words, le professor.
Yeah, so jamaa bwana ndo hicho alichokizungumza. Sasa baada ya kuposti hiyo video na ku catch attention hapa Bongo, ni kwamba MBOSSO bwana ameamua, amekerwa na yani hajapendezwa na hiki kitu ambacho jamaa amekizungumza. Sasa moja kwa moja bwana MBOSSO ikabidi amjibu, na kupitia ukurasa wa Instagram kwenye page ya huyu jamaa ni kwamba MBOSSO ameenda kuweka ujumbe wake pale. Kuna ujumbe hapa wa MBOSSO nataka nikusomee. Comment ya MBOSSO iko hapa. MBOSSO ameandika hivi kwamba nani alikuambia kwamba MBOSSO ataperform jana Toronto? Ameanza kwa kusema hivyo kwamba nani aliyekwambia kwamba MBOSSO ataperform jana Toronto? Uliona wapi tangazo langu? Yaani hilo tangazo langu liliwekwa wapi kuwa nitakuwa na show Toronto? Au akaendelea hapa kusema kwamba au ulikurupuka tu kwenda kwenye show na ulikuwa hujui msanii gani ataimba kwenye show hiyo. Next time usiwe unaropoka Na kujiita kwamba na kujitia ujuaji wakati you know nothing. Una mention majina ya watu bila kufahamu kama unachezea brandi za watu na hujui kitu. Sifa za kijinga kabisa. Haya, watakwambia wenzako wanaojua kuwa Mbosso show yake ilikuwa ni Vancouver na sio Toronto. Na ukome kuropoka vitu usivyovijua. Mbosso amemjibu huyu jamaa na ameweka ujumbe huo katika ukurasa wake wa Instagram, kaweka hiyo comment hapo. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hapa bwana, tukitazama ni kwamba watu wengi sana wamekuja hapa wame reply comment ya Mbosso hapa. Kwa mtu ambaye amekuja ameandika kwamba bwana, bora Mbosso umemjibu huyu jamaa, maana jamaa anakurupuka sana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana, una nini hivi, ni wewe huyu. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu watu wengi sana wanajua kwamba Mbosso sio mzungumzaji sana, lakini wameshangaa kuona kwamba leo Mbosso amemjibu shabiki na kumchamba kwa namna moja au nyingine. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana Mbosso, WCB isikupe kiburi. Unajibu ujinga kwa dharau. Sisi ndio marashabiki zako, ndio tunaowatengenezeni nyie. Kuwa na adabu. Mtoto wa kiume mdomo mdomo kama chuchunge, ila WCB tumewazoea, mnadharau sana zisizoeleweka na zitowapeleka popote. Kuna mtu amekuja ameweka comment hiyo. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa amesema, amecheka sana hapo kwamba lakini kwa nini wanakuwa wao ndio wanaokosa au vipi? Hata mimi pia sijaelewa. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, bora Peter Msechu alikuja akatuambia Sweden kuwa akatuimbia Sweden kwa raha zetu. Huyu yuko Sweden ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mie siendagi kabisa kwenye show za kibongo. My next show UB40. That's it. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna sababu bwana, huo mdomo na hiyo Ulaya na unavyoitaja wewe ungetulia tu. Ungetulia tu ukaotesha nywele shangazi kaja. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini hizo ni comment ambazo tumekutana nazo. Kuna mtu mwingine anasema bwana brother, tatizo ndugu zetu huwa lugha ni shida sana, nothing else, ila sema ni aibu sana. Okay, kuna mtu ameandika hivyo. So comment ni nyingi na wabongo hapa ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hivi Mbosso alikuwa kaja Toronto? Matangazo yake alisema kabisa ni Vancouver. Mbona angekuja Toronto tungejua? Hebu jibu. Kumuuliza PCK kuhusiana na Mbosso. Kuna mtu ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Mbosso bwana amepewa kesi ambayo ilikuwa imuhusu. Rayvanny of course show yake ilikuwa ni jana Toronto, lakini Mbosso bwana alikuwa hana show Toronto. Show ya Mbosso ilikuwa ni Vancouver. Umeona bwana. Kwa hiyo jamaa hapa kidogo alikuwa amechanganya mafaili na ndio maana ni kitu ambacho kimemfanya Mbosso aje amind kidogo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.